Mtu anisaidia hapo mwalimu. Enthusiasm inamaanisha nini? Kitu kama enjoyment, kitu kama kufurahisha, kitu kama kufurahisha watu. Neema ya kufurahisha watu wa mama. Usikie tu mama ukitokelezea huko watu wanajua kwanza bajagera sasa. Dakaza. Wewe wale kobenu budini. Ama hata wasichana wengine kati yetu tukiingia kwa boma. Nuzeza wini. Nukwibise yayi. Daza lero kuba nakodora. Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Kuwa mtu watu wanakufurahia. Ukiingia mahali watu wanafanya nini? Wanakufurahia. Kuwa mama ukiingia mahali watu wanakufurahia. Usikuwe mama wa kubomoa. Kane no tulaira, especially hawa watu wenye tuko na mili nono. Uliza Mungu for grace na hiyo mili yetu nono. Utulaira na ogenda boom boom boom. By the time oduka, bandu bosi bakumelta. Kaino kiara mdosi amelti. Hatuwezi kwenda nyumbani na kusema hii inapita hapa na hapa. Hiyo pia ni tabia mbaya. Ambia Mungu nipe neema. Nipe neema. Ambia Mungu nipe neema. Nipe neema. Tumemaliza hivyo. Tunaendelea. Ama niko haraka? Ama niko vibaya? Tunaenda mahali pengine ambapo panaitwa the role of a woman in the society. The role of a woman in the society. Kazi yangu katika society ni gani? Kazi yangu katika kanisa ni gani? Mimi kama mama, kazi yangu ya kwanza ni procreation. Nitajulikanaje mimi ni mama? Na pia kama hujabarikiwa ni sawa, uko tu ndani yetu. Ni Mungu ndiye alijua ya kwamba ukae hivyo. Si niliwaambia mpango ya Mungu. Vitu vingine tusipigane nazo, si ndio? Procreation. Kuzaa. Wengine tuko na neema ya kupata mtoto mmoja na unakwamia hapo. Lakini kama una neema ya kuzaa na unakwama kwa watoto, Mungu akuletee ugonjwa kwa hiyo tumbo. Watoto wazuri ni wanne hivi, si ndio? Zaeni watoto. Wacha kukwama kwa watoto hapa. In a society mzae watoto. Pastor Shem, uko na wangapi? Bado mmoja. Amen. Tuko sawa? Hiyo ndio kazi ya kwanza, kuzaa. Na wakati unazaa, unazalia nani mtoto? Unazalia nani mtoto? Unanizalia mimi? Unazalia nani? Na mbona huwa tuna neglect watoto wetu tukishazaa? Mbona tuna neglect watoto? Mbona kina mama tunapitisha watoto wetu ambao tumezaa katika shida? Kwa nini? Okora ndio chigire. Tumefunzwa hapa jana jinsi vile unaweza toa pesa kwa mzee. Tumia pesa zenye alikutumia jana kutengeneza leo ili leo akuachie zingine. Na tusikue watu wa kuomba pesa. Tuko kwa miganda. Kuna biashara mingi unaweza fanya. Nimesema si lazima kuwa na 1000 bob ndio uanze biashara pale kwako kwa gate. Na si inafanya. Sio ndio itakufanya ukose kuomba pesa. Kwa nini tunasumbua watoto? Sometimes huwa nasikia tu nichape wazazi lakini sina uwezo. Na by the way kwa shule wanajua mimi ndio mzuri sababu huwa siongei, lakini hawajai jua mimi husikia vibaya. Kwa nini tunatesa watoto? Akiolebikizina bamenyeza bana kuonzera kweta 30 bob irigera. Surely wibola bo umwana. Ati Magoha ni Magoha ama ni Matiang'i nzika imanyi bandu benabo. Ati wamesema ati free primary education, free secondary education, like for real. Unajua mpaka saa hii hizo pesa free tunangoja saa hii tuko week 3. Hizo pesa hazijakuja. Mnataka tufunze namna gani? Mnataka tupeana tu. Mwalimu akisema 1000 mwaka mmoja, peana tu. Akisema 30 bob ya mtihani, peana tu. Tutoke hapo. Watoto wanakuja shule na njaa. Alafu hivi tiga rutse kula KDF, amandasi, umugati. Zote hujui ni carbohydrates. Unakutana na mama saa zingine wanachelewa kwenda shule. Watoto wake walienda amenunua maziwa, mkate, KDF, mandazi. Zote ni? Why doing that? Hawa watoto ni wa nani? Oh, Shamwana hana mapesa. Ambia Mungu neema. Ambia Mungu tusitese watoto. Haki kutoka asubuhi, hata afadhali mtoto akose lunch. Asubuhi. Asubuhi. Hapana. Mchemshie maji basi moto tu, alafu weke tu ndani turungi. Acha tu mtoto akule kitu akikuja shuleni. Please. Tutunze hawa watoto. Unajua kuna mtu miongoni mwetu anatafuta mtoto hapati. Juzi mama amepatikana kwa scandal mbaya, nikamwambia wewe ungekuja kuniuliza nikwambie vile ungepata huyo mtoto. Hajaiza. Alishikwa na polisi. Walienda kuchukua mtoto wa class 4, mtoto wa class 7 alizaa. Na wakachukua huyo mtoto. Unajua inawezekana mimi naweza peana mtoto wangu. Hata huyo 7 angepeana tu, angewezekana achukue tu huyo mtoto. Angetumia the right protocol. Unaona tu mashinani kuna watu ambao wanadili na watoto na wajulikanangi, lakini mimi najua. Bekora na bagenda kandu beza mkunenza. Wakati wanasikia tu mtoto wako class 7 alizaa na umeuza, ndio utajua wanakuanga. Sasa nikamwambia mama, si ungekuja kuniuliza kama unataka mtoto ningekwambia vile ungepata huyo mtoto. Ona vile anatafuta mtoto na wewe umepata mtoto, unakataa kupikia mtoto chai. Siku hizi kuna tuktuk, kuna ugonjwa. Mbona mnaacha watoto wanakuja shuleni na miguu tupu shwari? Ni tuktuk na 100 bob kabisa. Mwana mwene wivu labwa. Ombola. Jikaze tu kama mama. I have seen a widow mwenye hana mbele wala nyuma, lakini watoto wake hawakaangi kama wa widow. Hana tu, analimianga tu watu shambani. She encourages me very much. Jikakamue tu, hao watoto ni wetu. Itafika mahali kwa hao watoto wanne wenye nilisema, Shema ongeze moja wakuwe watano, si ndio? Kwa hao watano. Amen. Kuna mmoja mwenye atakumbuka tu Shem ni babake. Sio wote. Sio wote. Mimi mamangu nikiona tu simu, najuanga chenye anataka kusema. Lakini kuna brother yangu hawezi muuliza. Hata mimi mwenyewe nikikuwa siwezi muuliza. Yaani waweza kae nuki koteba. Dawa. Maneno yenye atakufuluzia. Afadhali sasa ungefuliza kwa simu. Watoto wetu wakishafika class 7 and 8 na ni wasichana na wavulana, if you are a mother, engage them tu kwa kazi. Wanasema kufanya kazi ni vibaya, lakini kusombea watu kama maji, kufanya nini? Wanaweza pata ndio wapate hiyo ng'ombe, wapate suruali. Make sure mtoto wako msichana asikuwe na suruali moja, asikuwe na suruali mbili, asikuwe na suruali tatu, akuwe na suruali nne ikienda chini. Na kila mwaka hizo suruali zinatupwa choo zikitengenezwa. Sababu gani? Ukinunua zingine. Kwa sababu gani? Kuna ugonjwa yenye ina originate ndani yetu sisi wenyewe. Si ati tumelaaniwa, tuko sawa, kwa sababu Mungu aliona atupe vidonda vyenye vinatoa maji. Si ni sawa? Yeah, we must be clean just tusinukie watu. Mtoto akifika class 7, class 8 na sisi wa mama, use a tissue ukienda choo kukojoa. Mambo ya kwenda choo unatoka huko alafu apostle anaanza ile wimbo yake ya Kikuyu inakuanga gani bado sijaishika. Sasa mnakuanga tu hivi unasikia tu harufu huku nyuma. Shu, shu, hapana. Change panty every year, change panty. Nunua panty mpya, nunua tissue, ukwe tu na tissue. Tissue iko ya 20 bob. Si ni sawa? Use tissue. Tujikaze tu, vitu zingine zimekuja na ni lazima tuende na wakati. Ukianza kusema mbele na vyo dawe, utashinda pale ukifua haunanga. Tumetoka hapo kwa mother kuwa mzazi. I mean a woman caretaker. Caretaker. Mama ndio unaangalia kona zote nne. Baba hana nafasi ya kufunga milango wakati wa usiku. Funga milango zako wewe. Enda angalia vile watoto wamelala, na itabidi kila mama unaamka usiku. Hiyo nao tulifunzwa. Lazima uangalie watoto. Mimi nikiamka nakutanga nimepata blanketi chini, tena nianze kuokota nikirudisha kwa deka, nikirudisha zingine. That is our work. You are a mother. Iko tu ndani yako. Iko tu ndani, ni kitu yenye ulizaliwa tu ndani. Niwaulize swali yenye nilifaa kuwauliza mwanzo, nitawauliza wakati nitaanza women. Niko kwa caretakers. Ng'ombe unaangalia, By the way, kuna mama mwingine mahali ananifurahishanga sana. Mpaka mimi husema God bless me a wrong place. Kebe kura bless akuzo mkali orara. Yaani huyo mama hata hajui kuku ni wangapi kwa nyumba. Ati bwana alalishe kuku, ati akishwali. Oleka ni madadi kizingo kwa bwana. Ai ya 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 ya. Nasikianga nichape tu huyo mama na unajua ni mai muongelesha. Na mbola za. Semangana kizingo kwa manyiba. Kana kumanya mangana kizingo. Gunia za kuku bwana akuoshee gunia za kuku. Caretaker. Gunia za kuku kama uko hapa na bwana wako anakuoshea gunia za kuku. Sema amen. Ulibarikiwa. Aya, mwingine ataniuliza kwani kuku zinatandikiwa? Kuku zinatandikiwa gunia na inaoshwa kila asubuhi. Kama mvua imenyesha unapata ile ingine unaanika. Cleanliness. Ubudukura utaviona. Kuku zinatandikiwa hata duve. Allah. Wacha kukaa ukirandaranda, palilia sukuma, eka sukuma kidogo. Kama huna mahali unakaa kwa rentals, weka kwa gunia. Sukuma usingojee mzee akuletee sukuma. Kama huna visibu, niambie nikuletee kwa mbili. Amen. Na nitakuja kufanya personal work nione penye ulipanda. Kwa farmers, ama tushasema farmers? Farmers tuko hapo. Women are farmers. Jua ng'ombe itataka ndume lini, wacha kuachia mzee. Akutafutie tena naangalia ng'ombe itapanda lini, you know. Wachia mzee kazi zingine afanye, mrelieve kazi zingine. Even if you are a working mother kama Madam Faith, Madam nani, whoever, unatoka unaenda wapi? Weka kalenda. Kama mimi niko na kalenda, eka unaangalia ni unaenda kwa ng'ombe kuangalia. Mwingine sababu ameandika wafanyikazi hana nafasi ya kwenda kwa boma. Hiyo boma kama umefugiwa nyoka utajuaje? By the way, nilikuwa na mvulana mwenye alikuwa ananifanyia ng'ombe, alikuwa analala ng'ombe usiku. It took me 3 days kujua. It took me 3 days kujua. Sasa wewe umeandika mfanyikazi na wewe ni madam, chigira we yani chigira obe ni Cutex ni lipstick obe ni buyangu kuzya masingo mbana ninze nze za musubuhi nengire kwisinga nduraira nende kibag hara ninzi ngiramu mpaka mbenzi. It took me 3 days kujua mvulana wangu wa ng'ombe analala ng'ombe yangu. Nilikuwa nakamua mwenyewe. So hata nikaamka nikashangaa hii ng'ombe, nikaenda kwa kalenda kuangalia, si leo inataka ndume tena, kesho bado inataka, and it's abnormal. Tunaanda mbola za kama unajua unalalanga ng'ombe yangu nisikupate hapa. Sikumpata, sikuwa na haja ya kwenda kwa maneno mengi. After 2 days akapatikana kwa kibanda huko chini kama ameshika ng'ombe, na yangu tayari ilikuwa na bruises. So when that demon comes ya kulala na ng'ombe, anaumiza ng'ombe yangu, alikuwa ameikata huku ameikata huku. So I was like, ama ni vile ng'ombe inapitanga hivi, but na sasa inapita ikienda wapi na iko tu kwa boma. Mnabamora yako teme ng'ombe na sasa huko hakuwa na mtu wa kuiangalia, amefanya hiyo ng'ombe proper. Caretaker, caretaker, angalia ng'ombe kama uko nayo. Shika date ya ng'ombe ya kutaka ndume, mbuzi, kuku, angalia ni wangapi. Mtu akipita na mbuzi, mtu akipita na kuku uko nao weka. Ndio aposo wakati atakuja usisumbukane ukienda kununua nyama. Aposo anakula kuku. Amen. Bwana wakwe kuna ombe. Fuga kuku ndio wakisema ushirika uko kwako, usianze kusumbukana. Amen. Caretaker, rusimburiro hanyuma wasisura kuri rukumisho. Nyuma ya nyumba tu. Wengine nyazi imeingia kwa maana tunatoka asubuhi, na wengine kwa sababu tunapenda mrando. Ubukaza bana bakatona. Uzi village A, uende village 2, village 3. By the time watoto wanatoka lunch hujapika, ni kukuja kumix majani na maskari ile yenye uliyoenda kuchukua asubuhi na wanakula na KDF. Sapa mnakula. Sapa watu tumelala na unasikia jirani yako hapo. Kururu kurum kururu kwa sufuria sasa anagaragata mani. Ambia mwenzako tabia mbaya. Sufuria inini mapema.
Sufuria ikiende bwangu, bwangu ikoromba. Sawa? You are a wife. After being caretaker, farmer, you are a wife. You are a who? You are a who? Jana nilifurahi wakiuliza mwenzetu watu weka no. Wacha kuambia mtu watu weka hapa. Hakuna kutuweka kwa hiyo safari. Hakuna kufanya nini? Kwa maana ukituweka kuna mtu atakutuwekezira. Ukituweka kuna mtu na wakati watakutwekizira utasema mtu amekutwekizira. Si ni sawa? Nimeongea Kimaragoli nikikujanga huko kwenu mnaongeanga Kinyore huwa sisikii. Alafu mimi najikaza tu. Kama nimekaa na mtu mwenye ni Mnyore na ni mzuri ananiambia. Kwanza poso anajisumbuanga sana. Amen.
Ati umetoka kunyweka, mtu atakunywekeze.
Ukishafika hiyo miaka ya menopause unasema umetuweka. Umeelewa sasa? Unasema umetuweka. Ukikasema umetuweka kuna mtu atakutwekizira because men don't get old.
We don't.
Men don't get old. And don't make somebody use all the tactics you have been taught here. Mtu asikutwekizire. Amen. You are a partner. Make sure unajua mwenzako vizuri, unajua weakness zake, unajua mahali ambapo inahitaji. There are some men in this world wenye wanakosa tu mtu wa kumuuliza, daddy, tufanye nini? Don't be like a person somewhere. A friend was telling me, madam, nifanyeje huyu mama, nimkate kata ama nifanye nini? By the way, finally alimchapa, zimbegu za manya ziaguka nizifa. Nakuza. Wakati alikufa, akalia kwa matanga wakizika. Watu walisema na nileka kugala kwanza kaibakari bao bande babela handi. But unajua walikuwa wanasema kama huyu mama ashakufa. Alikuja kwangu akaniuliza, madam, huyu mama nimfanye nini? Nikamwambia amekufanyaje? Nilikuja na 10,000 nikampea. Nikakuja na 20,000 nikampea. Nikamwambia chakula iko kwa nyumba, namwambia weka hii pesa. Nikakuja pesa ikafika 80,000. Nikataka 50 nitafutie ng'ombe, 30 nipeleke kwao. So wakati iliiva nikamwambia nataka zile pesa na hata anga. Tengo mkerelaru murwale nimba nakuyoteni ngotwa kindikini jani.
Esimbwa.
By the way alimchapa, alikufa finally. By the way alikufa. I'm talking about somebody who is already dead.
Esimbwa.
Huyo mtu ni mbaya. Kwanza akivuta bangi ni mbaya, mimi namjua. Alimpiga. Ukipewa pesa pengine ni mahali ya kweli. Ama ni pesa yenye unataka kuanzishiwa mradi, mbona unakula? Weka pesa vizuri. Let us build trust with our men. Wacha ku
Esimbwa.
Apostle anasema viingwa. Mbona unangoja mtu analala alafu unaingiza kwa mfuko yake mkono ukiiba? Ukipewa pesa mtu anakutrap. Wale wenye mko hapa na mjapelekewa mahali, nimesema na kwa hapo wamesikia. Pengine hiyo ndio trap Tom atatumia. Amen. Haya, tunaendelea tukimaliza. I want us now to go to the Bible. Tumemalizia kabisa the power of a woman. Tuko sawa? Ama kuna makosa madam anafanya? We want to look at mothers in the Bible. Na hii tutaenda na nyinyi. Nataka pia niwapee nafasi, nisiongee peke yangu. Nitakuwa nataja jina, alafu utapeana. Alafu mtu anasimama, unaniambia hapo kulingana na the power of a woman, huyo mtu alifanya nini? Si tutakuwa sawa?
Eh.
Haya, ninaanza na Sarah.
Sara.
Sarah, the power of a woman, Sarah.
Asiere lome. Sara.
Power of a woman. Sarah alifanya nini? Ambapo tunamweka ama madam ameamua kumweka kwa the power of a woman, a strong woman. Mbona nimeweka Sarah?
Sara. Sara. Kabwacha kabwenga inyuma bengala. Hao ni
Si nitawapea homework na mtaleta nisaishe. Hata kama mko wengi. Sarah peana huko.
Namjua kama grandmother to Jesus.
Grandmother to Jesus. Mwingine? Sarah.
Yes, mwingine? Wacha nianze hivi. Sarah was the mother of faith. True or false? Sarah alifanya nini mpaka akapata Isaac? Alifanya nini?
Niamini.
Alifanya nini?
Aliambia.
Alifanya nini?
Alingojea.
Alitumia magoti, aliamini, alivumilia, alifanya nini? Oh, sasa nimewapa hint, si ndio? As a mother, we should learn how to be like Sarah. Maneno mengine kwa boma yetu ni ya magoti. Vitu zingine zinafanyika katika maisha yetu ambapo once you are a mother umeangusha mtoto chini, tap, you have made enmity with the devil. So you must work hard kufukuza hiyo pepo. Sarah alitumia magoti. Sarah alilia. Mother of faith. There comes Isaac. Familia kubwa, heritage kubwa. Sarah. Nimemaliza Sarah. Ana.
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 Mama katika Biblia, Ana.
Ana. Ana.
Hey. Hey. Bakere babulua bamungora mangana. Kainda mananda indi biki white. Sa mama aposo.
Abuluya badweka.
Sarah. I mean Ana.
Ana alikuwa anaomba, anataka mtoto.
Ehe. Saa mpe tu bado, mpe mama simama.
Ama kwemba.
Sasa wewe kama mama, si ndio?
Yes.
Unaweza tumiaje Ana katika maisha yako? Jibu tu chochote, hakuna viboko. Viboko niliacha huko shuleni sababu maombi.
Maombi.
Good. Mwingine ambaye anaweza ongea juu ya Ana, anayeweza ongezea, amepata kabisa. Kati ya mama pale.
Nambiro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ana alikuwa mke Elikana, mama wa Samueli. Wakati alikuwa tasa, maombi yake ndio aliomba kila wakati alikuwa anakaa hekaluni akaomba akapata mtoto Samueli. Alikuwa mama mwombezi.
Mama mwombezi, a prayerful mom, the mother to Samuel. Pray until something happens in your house. Mommy, are you there? Carry up your hand and tell God, I'm going to pray until something happens in my house. So from today, kuanzia leo ukikuwa nyumbani, kumbuka Ana, jinsi vile alikuwa anamlilia Mungu na akakuwa great mother. Alilia. Sio mama alilia. Alilia sana. Uchungu. Apostle huwa anasema, kemea hiyo pepo kwa maana wewe ndio unaijua. Uchungu wa Ana iweke hapa. Na uanze kuomba kama nani? Tunatoka kwa huyo mama mpendwa. Tunaenda kwa mama namba 3. Mama namba 3 anaitwa Abigail.
Abigail. Abigail.
Abigail alifanya nini?
Esichongo. Abigail.
Abigail alifanya nini? Patia mama pale.
Ni mama aliyeonyesha hekima kwa kumwokoa bwana yake ambaye alikuwa mpumbavu.
Very good. Ningekuwa darasani ningemwambia wekeni hiyo CBC club, lakini hamjui. Mnaijua? Mnajua CBC club? Kwanza watoto wenu wanasoma CBC, ngoja kwanza nirudi hapo. Mnajua CBC? Eh? Mtoto amai kuuliza subtracting by breaking apart. Nani utajua hujui? Hujui hapo Breaking apart.
Nothing by
Amen. Tunaendelea. Kwa hivyo tuko kwa Abigail, mama aliyemwokoa mme wake mpumbavu kutokana na mikono ya kifo. Owehe nao. Mme wako akikukosea unafanyanga nini? Ama akikosea jirani? Simango balogusazi nubujinga. Gundo gura nubusienzi. Ngirikola kumsaza mjinga solo dare. Karingo ndabaira ndi kugunde gunda henza hai dare. Na ndai na basaza bingi bana na waindi kubaira koho. Jinsi vile tuna subscribe waume wetu ni vibaya sana. Wacha tukue wamama wa kuficha waume wetu. Waume wetu wengine hapa ni walevi.
Kuna wamama ambao ninaheshimu. Kuna mama kwa village yangu, mimi sijui wana survive aje. Huyo mama ako na bwana mzuri, mlevi mzuri, mwenye anajua kutukanana. Akianza kutukanana na fichanga watoto wangu, anatukanana hizi vitu tumebarikiwa nazo mbele na nyuma zote.
Hiyo ndio mzuri. Hiyo ndio mlai.
Nakumbuka anakuja kwako. Imagine. Saa zingine amelala kwa mtaro. Wheelbarrow yangu ndio inafanyanga kazi. Inavunjika, ikivunjika lazima nitengeneze kwa maana najua jirani atakuja kuomba. Madam beku wheelbarrow kange karono bango bisimu abe mazima mwamu. Imagine, anaenda mazima mwamu kubeba bwanake. Wewe unaweza enda benda bwanako kama mele. Atina vile uko smart kwa nguo ya blue. Wewe. So we are there. Abigail alikuwa mwanamke wa hekima. Aliokoa mume wake kutoka kwa mikono ya kifo. She was always forgiving. Alikuwa anasamea. Na kutokana na hapo Mungu akambariki. Baada ya bwanake Nabali kufa, baada ya 10 days. Kwa maana Nabali alikufa kifo chenye mwenyewe alijitakia, si ndio? Simuliona Abigail akiolewa. Kwa hivyo kuna wengine wetu hapa ambao tuko na watoto, tulikuwa kwa marriage ikakuwa na shida. Mungu atatuletea wanaume. Sema amen. Vumilia, kaa ndani ya kanisa na huyo mtoto wako mmoja ama wawili. Nani alikwambia ukizaa huwezi fanya harusi? Kama uko hapa ndani na uko na mtoto na uko kwenyu, sema amen. Harusi yako inakuja. Kaa kama Abigail. Wewe bwana yako akufe na upate bwana mwingine. Wewe kwanza huyo wako aisema ako na watoto, si ndio? Kwa nini Mungu hakumpea watoto? By the way, wakati walitupea hii theme, mimi nilienda kwa hiyo kitabu na nikaiangalia sana, nimegoogle, nimesoma. Mliona wapi Abigail akizaa na Nabali? Walikuwa na watoto wangapi by the way? Hakuzaa. Kwa sababu gani? Ugondo gudama nugondo kumwoyo mbe na sana yana heritage ya izagile dai. Wakati unataka kupata mme, wale ambao tuko na watoto mmoja wawili, ambia Mungu nipe mwanaume mzuri. Amen. Amen. Tunaendelea vizuri. Kuna mama anaitwa Dorcas ama Dorokasi. Nani ataniambia kitu juu ya Dorcas? Yes. Private. Nakufuta.
Alikuwa mama wa huruma ambaye alikuwa anasaidia wanyonge kwa kuwashonea hata nguo.
Amen. Wewe ukikufa leo, kuna mtu atalia aseme bani aki Madam Faith alina na bani lainake kumara zinguvu zetu, lainake kumara order yetu, bana vitu bali kumara kusoma. We kama mama, wewe sisemi mimi. Mama Pastor, ukikufa saa hii sisi tutasemaje? Reka kufwe. Ama watu akikufa tutasema nini? Yeah. Je, wewe ukikufa watu watasema nini? Naongelesha wewe. Wewe. Nuku za saa hii bantu mababore. Huyu wa mama walilia, wakasema angeishi hata dakika moja. Angeishi dakika moja kwa maana ya influence yake. Influence yako kwa watu inakaa namna gani? Utulazira muda kirikucheza dawa kumwa kusita saba ya honjo. Yaani umemrusha maneno makombora kombora kubwa kubwa, yani hata by the time anakusalamia. Mimi kuna mama kwa village yangu. Ami wanamwambia tu, mbele nikuone hivi najua umesema maneno mingi na ni ukweli, na usijaribu kukaa naye kwa matanga. Kumundu asingira tulaza gora. Gobende, and she knows each and every story ya huyo mtu. Maiona mtu kama huyo kwa matanga na anapendanga sana, si ndio? Karumwami asingira morome ono mkalio ya mzara makandi mwana wala nzike beko ni chumwami anakombola dai. Sio wa mama kama hao. Kuna mtu ananipata? Dorcas. Watu walilia wakasema haki hapana. Umama, umama, huyu mama, we ukikufa watasema nini? Saidia watu nani? Saidia watu nani? Haya, kosa la kikufa. Wacha tu Mungu hiyo milango ifungwe. Esther.
Mimi nikikufa, boda boda watalia. Wenda simu watalia. Walevi watalia. Walevi watahangaika.
Na Madam Faith.
Anaveta atafaint.
Hiyo milango ifungwe. Esther. Esther. Yes, ma'am.
She
Was beautiful to behold, and the beauty followed up to the character.
Yeah. Yeah. And she was prayerful. Yes. She was prayerful. Mary the mother of Jesus. Mary the mother of Jesus. Mary the mother of Jesus. Wamama mko? Tuko. Wamama wa Apostle Cedric mko? Tuko. Hamjui mothers in the Bible. Mary the mother of Jesus. Maria. Sio mwalimu ajijibie maswali yake na nini? Kama ana set mtihani ngumu. By the way, CBC ni ngumu, acha nijaribu nijibu. Mary the mother of Jesus. Mama ambaye alikuwa anafata mtoto wake. Wamembeba wanampeleka, anafata. Mlisikia wapi Joseph alikuwa hapo? Wewe mama fata watoto wako. Joseph ako wapi? Joseph si alimsaidia, alisaidia Yesu kubeba msalaba. Ama mimi nilikuwa nasoma. Kwani mimi siku hizi nasomanga Biblia gani? Mnitafutie Biblia mzuri hii yangu. Hii ya Holy Bible. The Gideons, Fani Ndaida. Mimi ninasoma ninaona kwamba Joseph ndiye alikuwa anafuata Yesu, ni ukweli?
Hapana.
Nani alikuwa anafuata?
Maria.
Tuko kwa Mary. Mama ndiye alifuata mtoto wake. Mama ndiye alienda kaburini. Mama ndiye alienda pale na alikuwa anaenda na wamama wengine wakilia. Mary alilia. Mary alifanya nini? Lilia watoto wako mama. Lilia watoto wako. Sio kwa kupenda kwa watoto wako wapotelee kwa dhambi. Sio kwa kupenda mtoto wako kusiwe uwezi anza zaa mtoto na mtoto anasimama kwako akikutukana. So bad. So bad. Mtoto wako mwenye umezaa hawezi simama akakutusi, lakini anakutusi kwa sababu ya misukumo ya binadamu. Mtoto wako hakutii kwa sababu ya mambo ya binadamu. Enda chini, lilia Mwenyezi Mungu. Lilia familia yako, mume wako arejee. Lilia familia yako, mkae kwa amani. Lilia familia yako angalau kutoke na mtoto tu mmoja ambaye atakuwa anasema this is mom. This is mom. Si mnajua kuna watoto wengine hata badeka fry boil method of cooking nini nini hapo.
Isambe isike.
Ehe. Dry kandi.
Ibirisia.
Afikiri mama. Si ni ukweli? Alafu sisi wamama ambao tumekuja kwa maboma za watu, Mungu aturehemu. Kabisa kabisa. Ubika boil, ubika fry, ubika choma, ubika na dry. Numkera beza hara uliza, si upike tu mpeleke. Ambia Mungu atusamee. Ambia Mungu atusamee. Kumbuka hivyo ndio dada zako huko nyumbani watatreat mama wako. Kumbuka tu hivyo. Tunaendelea, si ndio? Debora. Debora. Debora.
Debora. Debora kulombana. Debora. Debora. Debora.
Apostle.
Yes.
Debora alifanya nini kweli?
Debora. Yeye mama mulayi sana. Yera lijambazi. Yera lijambazi. Mbele ya Israeli.
Haya, ninamalizia na mama mmoja. Ninamalizia na mama. Kuna mmoja anaitwa Delilah, alikuwa mama mzuri sana, si ndio?
Mako mako mako.
Delilah alikuwa mama mzuri, si ndio? Wangapi wanapenda kuwa kama Delilah?
Bali muno.
Na mbona nauliza Debora hamtaki kujibu, lakini Delilah mmekata. Delilah alikuwa mama mzuri, si ndio? Kwa hivyo Delilah alifanya nini mbaya?
Alinyoa.
Wacha damu isipatikane katika makosa yetu, katika mikono yetu akina mama. Nikisema damu, ninamaanisha damu. Damu ya kwanza, wengine wetu tuko hapa tulitoa wasichana wetu mimba. Tubu juu ya hizo damu. Damu ya pili, wengine wetu hata tumepatikana tukipanga njama kwa wamama wengine. Tubu hiyo damu. Wengine wetu tunapenda kuona watoto wa wengine wakiumia. Damu mbaya. Tubu. Wengine wetu tukipita mahali Watoto wanagonjeka, hatujui, lakini tunasikia watu wakisema tutubu. Ubusura n'ubuyindi, mdomo mbaya, ukinena tu neno inatendeka. Nimemaliza na niko na maswali kwa wamama. Are you a wife? These are my last words, and it is like this. Questions to all women. Are you a wife or a knife? Who are you?
Most of us, we are knives. We are not wives, we are knives.
Most of us are knives. We are not wives. Wengi wetu sisi ni visu. Sisi sio wanawake. Tunashtaki waume wetu kwa watu. Ukishashtaki mume wako kwa watu, wanakusaidianga nini? Ukishabomoa watoto wako, unaumiza watoto wako. Mama, una segregate watoto. Paka kali mwana mnene gene katule yango mwamanaza. Ni kitu yenye mnajua tu last born huwa anabaki kwa boma. Lakini kwa maana last born yule anakusumbuanga. First born yule ako na tipa ka 7, akana lori 10. Ndio mwenye unataka kuweka kwa boma. Mama, unaleta kitu kibaya kwa watoto. Kwa maana sisi majirani, mimi nikiwa mmoja, nitaambia huyo mtoto mdogo, umwana mkuzuzu ni atigara hango. Fight for your right, and that is what our neighbors do. Plan your family well. We have so very many enemies. And I want to tell you the truth, there are children. Watoto wetu wana behave hivyo kwa sababu ya sisi, mimi na wewe majirani. Tunakutana tu na mtoto tunamwambia, daddy, lakini wewe ni mjinga sana. Aya, ingekuwa ni mimi, ningepigana hako kajamaa kaende kabisa, kashirira kabisa. Kanafaa kutoka, hiyo ni shamba yako. Mama, usikubali kitu kama hiyo kukuja kwa boma yako. Do not report every secret to your friends. They talk behind you. Some of us do this. You tell your husband, by the time I finish with you, you will regret coming to this world. Mbona huwa tunaambia hivyo wanaume wetu?
No, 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 no.
Unaambia mume wako, nikimalizana na wewe.
Ninja kwikala nde mama. Atalirika.
Number 4, you are the one teaching your children against your husband, who is their father. This is very bad. And I've said it. Hii number 4. Wamama, tupatie wanaume nafasi ya kubless watoto wao wenyewe. Wacha kujifanya na kigeugeu yako, wacha kujifanya wewe ndio unajua kila kitu. Unaharibu boma lako. Patia mume wako nafasi ya kubless watoto. And namalizia. There's a point I wanted to talk about here. Mama, about tuko na boys. You tell your boys so very many bad things about the husband, your husband. Wakati unawaambia maneno mengi juu ya bwana yako, how do you want your daughters-in-law to treat your sons? Remember, jinsi vile, mom, your point ni nzuri.
Yes. Eh, uko sawa.
Imekufurahisha? Jinsi vile unafunza una mistreat bwana yako, ndio jinsi vile watoto wako wa kiume watakuwa.
Mistreated.
The way you retreat
My husband.
other people, your husband, is the same way your sons are going to be
Treated.
Tafika hapo nikidhani mmebarikiwa.
Amen.
Kama kuna mahali nimekosa.